Ehe, hapo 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 hapo, bora nilivyokuona. Shika libako lako, shika fimbo lako, shika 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 shika, fanya haraka. Ah, hivi. Ase. Wewe ndugu yangu wewe utakuwa kutupa kesi sana. Hivi kwa nini unazidi kutupa sisi tabu? Kwenye familia yetu tumezaliwa watu wawili tu. Mimi na wewe. Lakini ulivyokuwa mpumbavu kila siku nake nikutoka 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 kila siku. Tushakwambia usiondoke nyumbani hapa.
Kwani mimi nimezaliwa niishi ndani?
Ah, alafu wewe usinijibu namna hiyo, umenielewa? Unanipa mimi tabu. Yaani humu ndani humu. Ase kweli wahenga isema kwa kwamba bora ukae na mbuzi ukanywa mchuzi. Lakini sio kukaa na mtu mpuzi kama wewe kipofu.
Bro, mimi sio kuku wa bro.
Wewe sikiza nikwambie. Na ndio maana hata kama Idi Amin na baki kipindi kile kwa anakamata aenda kutupa watu baharini kwa sababu gani? Masuala haya haya mnatupa shida sana. Yaani kukaa na mavipofu bwana.
Basi.
Huyu yani likikaa shida, likitembea shida, likifanya hivi mwisho wa siku mpaka nitakuja kusakizia sasa waone yako wakupige ndiche mpaka useme ndio. Maana ndio unavyotaka yani. Maana wewe mpuzi sana yako uelewe, si ndio?
Hiyo roho mbaya.
Sio roho mbaya. Yaani bora si nisemeje yani.
Kwani mimi nimezaliwa nikae tu ndani kama likuku la broiler?
Ase. Kwa hiyo wewe ukae wapi sasa?
Sasa mimi kidogo niwe natoka nje nabadilisha hata mazingira.
Unabadilisha mazingira, umekuwa mwendo kasi wewe. Mpaka ubadilisha mazingira. Umekuwa mwendo kasi unabadilisha barabara.
Tatizo wewe bro una gubu kama la Wazaramo.
Hebu acha kunitania kumuone vile. Cheki bichwa lile.